House help wame take over house yetu, wame take over house yetu. Nyi wife mmeacha ma house help wa take over house yetu. That sasa ambako wamechukua mabwana hao ndo wanajua kila kitu, wanajua hii story ilianza lini na ilianza kwa nini.
Okay, for one, as a business lady, you are expected to be a bit busy. So you might be leaving very early in the morning, and that's why you hire her to help you in some duties. Lakini sijamhire ndio akuje atake over all the roles in the house. Kuna to the limit, she has some limits. You are supposed to prepare this and leave it there, I'll serve my husband. But you are not supposed to exceed. Ati wewe ndio unamserve.
Na sasa kama huko, kama amepika chakula imeiva na wewe yuko hapo, asilete dadisi chakula.
No. No, aiserve iweke tu kwa dish alafu yeye mwenyewe atajipakulia kwa sababu pale penye ataenda kumservia si sasa hapo ndipo wataanza kuangaliana.
Sasa mwaka mzima hujakuja mapema, watafanya nini?
Oh, but yeah.
Kwa sababu kesi zenye ziko ni wewe hauyuko na huyuko, haujui nini ama nini.
Yeah.
Ikifika ni mtoto amesema anataka kitabu, wewe unaingia saa 4 usiku, sitabidi ameambia baba boy mtoto anahitaji kitabu.
Yes, atamwambia.
Yeye ndo anafanyisha mtoto homework, yeye ndo anafanya, anapika chakula, anafanya kila kitu, wewe huyuko.
Mwambie tu kitambo naishia hapo.
So akitake over kwa nyumba, tunalaumu nani?
Usipige story na bwana yangu.
Wewe mwenye huyuko ama yeye?
Yenyewe hapo utanilaumu juu siko.
Tutalaumu wewe, si ndio?
Yeah.
Tuone hapa naona mtu atakubaliana. Mzee, uko serious sana na hiyo suti hapo na tai ya pink. Wewe unakaa utatupea maneno hapa. Wewe unadhania ni nini na happen hapa? Do you think ni mademu ameachilia hii story happen? Do you think ni maboy ameallow? Do you think ni mahouse help? Ni nini imehappen?
Mademu ameachilia.
Mademu ameachilia.
Hakuna vile tuseme for example umetoka wera, si ndio? Alafu tuseme kama vile huyu madam amesema, aeke chakula kwa dish, angoje ye akuje ndio aniservie sasa. Sasa nikae njaa juu hayuko? Honestly, tuongee tu ukweli, nikae njaa juu hayuko?
But is the house help supposed to feed you?
So unasema
Is the house help supposed to
sio ni
No, ukimwemploy job description ilikuwa inasema nini?
spoon feed you?
ngoja.
When you married me, it was yani sharing.
Ilikuwa
Si eti I was supposed to be there to be oppressed, eti uninyanyase nikae hapo ndio nikungoje ukuje ukule.
But hauyuko. But hauyuko.
umenyanyaswa aje?
Hauyuko.
Umenyanyaswa aje?
Si hata mimi wakati hauko mimi najiservingi. Who serves me when you are not there?
Hebu ngoja.
Ah, kwani si ndio nafaa tuwaserve?
Who serves me?
Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja. Acha tusikie. Unataka kusema nini?
Eh.
Kuna kitu unataka kusema?
Aya, mi personally kama mboch, mabibi wengi huenda and then naachwa na bwana.
Oh, wewe ni mboch.
Yeah. Sasa unapata hadi naosha bwana boxer.
Unaiosha boxer, unaing'arisha
Naiosha. And then hadi na mchemshia maji nampelekea kwa bedroom.
kwa bafu.
Unaona, vitu zingine si mzuri.
So unalaumu nani wewe?
Mi nalaumu wanawake.
Lakini hata ukimpelekea maji kwa bathroom, are you supposed to bathe him?
No.
No, yeah.
Story ya kubeti imetoka wapi?
Peleka maji kwa bafu, wacha ishie hapo.
No,
Nikuulize swali.
No, wacha
story ya kubeti imetoka wapi?
Nikuulize swali Masi.
ishie hapo. Yes.
Masi, nikuulize swali.
Yes.
Eh.
Umesikia wewe ushaisikia kesi ya bwana kufukuza bibi abaki na housewife? Ishai happen?
Yes. But to some men, it's in their blood, wamezoea kuhanya.
Hakuna wewe, hakuna ati kuhanya.
Oh. So tuambie mzae, tuambie mzae, unafikiria nini?
Okay.
Nini? Kwa nini wame take over?
Kitu ya kwanza, wakati bibi ameoleka nyumbani na amepata nafasi ya kutafuta house help, shida ile iko, anachukua mzigo yote yake anapee house help. Sasa kutoka wakati huo yeye anakaa kana kwamba hata yeye anahitaji kutumikiwa, anakaa kama boss, na boss ni baba.
So nani anatumikia?
So hata heshima ya baba na mama na baba haipo tena, kwa maana wao wote, hasa bibi anatarajia kuserviwa na house help pia yeye, ati amechoka, eti ameshida, ati jamu, sijui gari, sijui nini.
Pia yeye.
Hii shida imetokana na yeye kuchukua mzigo yote anawekelea kwa msichana.
Kwa hivyo wanazoea tu vibaya.
Kitu ya kwanza, hata kabla hajaangalia mavazi ya mzee, anaangalia yake imevuliwa, ya mzee imevuliwa, ameanika, amepasa pasi, sijui
Oh. So atimizi mahitaji yake kama bibi kwa bwana yake ama kwa nyumba ama kama mama.
hatimizi, sababu yeye ameajiri mtu.